Wa Jubilei 2025 una kauli yake mbiu inayosema mahujaji katika matumaini. Tunawaalika nyote tuweze kuhiji pamoja tukiwa wenye matumaini, tuweze kumwamini mbingu mpya na nchi mpya. Karibuni sana.
Mama Maria, mama, iyo mama, Mama Maria, mama, iyo kutoka mbinguni imeenea, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea.
Anayebeba nani? Wewe.
Anabeba wewe.
Geuza sasa ubebe begani. Asimame mmoja hapo.
Shika mkono wa kulia.
Tupo katika hija ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema, ndio maana tuko hapa.
Tupige vigelegele. Basi tukiwa katika safari yetu ya kuhiji kuelekea kwa Kristo Yesu mwenyewe mbinguni, lakini tukiwa bado hapa duniani, tuna kila sababu ya kuweza kumshangilia Mungu, kumshangilia Yesu Kristo ambaye ametukomboa kwa kupitia mti wa msalaba. Wenzetu wa Agano la Kale waliotoka Misri, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakaanza na manung'uniko, wakawa wanatenda matendo ya ajabu. Mungu aliwaadhibu, wakaumwa na nyoka. Lakini Mungu akawaambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, nyoka ya shaba, sio nyoka wa shaba, nyoka ya shaba. Na kila atakayemtazama yule nyoka akiwa ameugua, akiwa ameumwa, basi atapona. Leo sisi msalaba ule au mti ule ambao wanatumia wana wa Israeli wanapotoka Misri ni tofauti. Sisi tunayemtazama juu ya mti ni Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Wale walikombolewa kutokana na manung'uniko yao na ukaidi wao, sisi tunakombolewa kutokana na dhambi zetu. Na hivi tunatembeza msalaba wa Jubilei ili tuweze kuamka katika imani, tuimarike katika imani, tujifunze kwamba msalaba una thamani kiasi gani. Basi tukae tusikilize walau kwa ufupi juu ya msalaba, maana ya msalaba, halafu kwa kifupi. Hatutasema kwa kirefu kwa sababu nakwenda kusema zaidi kule. Wana Itagutwa tunakaribishwa pale Kiwanga, tukakeshe pale pamoja na msalaba. Karibu ambaye anatuambia neno. Karibu.
Mahujaji katika matumaini. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa jubilei kuu, yaani tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa. Msalaba ni alama ya ukombozi kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Msalaba ni kitulizo katika magumu ya maisha. Ni shule inayotufundisha upendo usio na kikomo aliyouonyesha Mungu kwa binadamu. Msalaba ni changamoto ya maisha yetu. Msalaba ni bendera ya ushindi.
Msalaba ni bango la ushindi. Bila msalaba maisha yetu ni kitendawili kisicho na maana. Fahari ya msalaba ni pale Bwana wetu Yesu Kristo aliposema, nitakapoinuliwa juu ya nchi ndipo nitakapowavuta wote waje kwangu. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 32. Lakini pia msalaba ni utukufu kwa sababu umebeba utakatifu, na utakatifu huo ndio unaosababisha kuenea kwa dini ya Kikristo ulimwenguni kote. Msalaba mtakatifu ndio unaotusaidia kueneza sifa, nguvu, maweza na upendo usio na kikomo wa Kristo ambaye alikufa juu yake. Kwa mantiki hiyo basi, msalaba sio ishara ya kifo, sio ishara ya jambo la kuvunja moyo, sio ishara ya kushindwa, bali msalaba ni uzima, ni matumaini, na msalaba ni ushindi pia. Msalaba wa Kanisa Katoliki una sifa mbalimbali. Moja ya sifa ya msalaba wa Kanisa Katoliki, kwanza, una hati ya mashtaka. Ukisoma pale juu utaona kuna kibao kilichoandikwa maneno INRI. Maneno hayo kirefu chake ni Jesus Nazarenus Rex Judaeorum. Maana yake kwa Kiswahili, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Lakini msalaba huu una taji la miiba. Ukiangalia kwenye kichwa cha Bwana wetu Yesu Kristo, alifungiwa taji la miiba kichwani, na ni mtu pekee ambaye alifungiwa taji la miiba kichwani, licha ya walisulubiwa watatu pale msalabani, lakini ni yeye pekee yake aliyefungwa taji la miiba kichwani. Lakini ya tatu ni kovu la mkuki ubavuni. Tukiangalia hapa pana kovu la mkuki ubavuni, ambapo baada ya askari kumchoma kwa kutaka kuthibitisha kuwa Kristo amekufa, ikatoka damu na maji, ndipo zilipozaliwa sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Lakini misumari katika mikono na miguu, tukiangalia tutaona misumari lakini pia kwenye mikono pia tumeona misumari ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kupigiliwa. Kumbe kanisa linatufundisha na kusisitiza kusali njia ya msalaba, na ndiyo maana kwenye njia ya msalaba huwa tunasema, E Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu, na sisi tunaitikia dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Na chini ya msalaba aliposulubiwa Bwana wetu Yesu Kristo, walikuwepo pia watu wengine ambao hawakusema neno lolote. Kwanza alikuwepo Bikira Maria, mama yake Bwana wetu Yesu Kristo. Pili, Mtume Yohane, mwanafunzi pendwa wa Bwana wetu Yesu Kristo, Maria Magdalena na Maria Salome. Tunasoma Injili ya Marko sura ya 15 aya 40 hadi 41. Pia tunasoma Injili ya Yohane sura ya 19 aya 25 hadi 27. Hao wote walikuwa chini ya msalaba wa Yesu katika ukimya wao ili yatimie maandiko. Watamtazama yeye waliyemchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu aombolezavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Tunasoma kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 12 aya ya 10. Uwepo wao chini ya msalaba ni kielelezo cha uwepo wetu sisi leo hii kwenye hija ya msalaba, ambapo tunatafakari mateso na ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa msalabani. Tafakari ya mateso yetu siyo jambo la kipindi cha hija ya msalaba tu, bali inatupasa iwe siku zote katika maisha yetu ya Kikristo.
Mtume Yohane ambaye alikuwepo chini ya msalaba na Yesu anashuhudia tafakari ya kila siku ya watu wote na popote duniani. Tazama, yu aja na mawinguni, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya kwanza hadi ya 7. Ukimya wa Bikira Maria chini ya msalaba ni tafakari ya fumbo la msalaba. Matukio yote aliyoyaona na maneno yote aliyoyasikia, Bikira Maria alitimiza neno la mzee Simeoni, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa walio wengi katika Israeli, na kuwa
Kutoka Igingilani tutatembea kwa mguu mpaka Nduli, tukipita kiwanja cha ndege, na kutoka pale tunalala tena, na pale tutakuwa na mkesha na semina kama kawaida. Alafu kesho kutwa ndio tutaondoka kwenda, tutapita Kisowele, Kibululu, Ngongwa, tutaenda kulala Ilambilole. Baada ya Ilambilole tutakuja Matembo, tutalala pale asubuhi, tutakuja Matembo au tutakuja tutatokea Jisinga, lakini pale tutasimama tunaenda kukabidhi kwa wenzetu wa Isimani. Kwa hiyo mtuombee tuweze kusafiri salama na mambo yote yaweze kuwa salama. Asanteni sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukimbilia ulinzi.
Hawa baba wengine wapande juu. Wewe una nguvu wewe nyingi sana, panda juu. Panda juu. Panda juu. Sawa wewe. Shika hiyo.
Msalaba karibu nyumbani, msalaba wa hija tutembee pamoja.
Ah, unaweka huko.
Msalaba wetu wa hija ni wa upatanisho. Msalaba karibu nyumbani, msalaba